Karibu sana. Tunatumia kwamba uko mzima kabisa. Ukishatuona hivi katika hii meza hii, unajua kwamba ni wakati wa Biblia Waziwazi. Mchungaji uko salama? Ukishatuona hivi, thank you so much.
Shukuru. Amen.
Niko salama, sitaki hata kuongea sana.
Amen. Naam.
Tunasonga mbele katika swala ambalo tumekuwa tulizungumzia kipindi kilichopita kuhusiana na utukufu. Mchungaji akatuelezea vizuri, tukawa na governmental glory.
Naam.
Sasa leo mchungaji, which type of glory ambayo nyingine tunaangalia?
Naam. Leo nataka tuingie kwa utukufu unaitwa Shekinah.
Shekinah.
Shekinah ama kuna wengine wanaita Shakina na kuna wengine wanaita Chakina ama Shakina.
Shekinah glory. Shekinah, ehe.
Na Shakina ni kiwango cha utukufu ambacho nimeona watu wengi sana hata wakiimba, wakiongea, wakitaja Shekinah glory, shuka. Lakini ukweli ni kwamba wengi hawaelewi umuhimu ama functionality ya Shekinah glory ni nini.
Ya Shekinah. Aha.
Unajua kuna ile atmosphere ambayo inafanya mambo tofauti tofauti. Katika Biblia tunaposoma, labda utaangalia katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili inaitwa Second
Ehe. Okay.
Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Pili. Unajua hii ni kiwango kingine. Unajua kama ya governmental glory unapata kwamba labda watu hawakuoni au hawaoni vile inafanya kazi, lakini sasa Shekinah is about real manifestation, raw power, yani ni kudhihirika kwa nguvu za Mungu, utukufu wa Mungu.
Okay.
Uko mahali pale, Mambo ya Nyakati wa Pili 5:14.
Ehe, Mambo ya Nyakati wa Pili 5:14.
Naam.
Okay, nasema hivi ya kwamba hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana.
Haleluya.
Amen.
Sasa wacha nikwambie, utukufu huu wa Mungu ambao unaitwa Shekinah ndio umebeba uponyaji, umebeba miujiza ya kila aina, ikiwemo kama mama ajifungui, anataka tu akutane na Shekinah kidogo tu, mimba inashika mtoto mara hiyo hiyo.
Ndio. Yes. Amen.
Kama mtu labda ni kiwete hatembei, hahitaji mambo mengine na akutane tu na Shekinah. Sasa tofauti ya wale ambao wachungaji ambao wanafanya miujiza na wale ambao hawafanyi miujiza, hapa ndipo kuna tofauti. Na hii ni ile utukufu ambayo inadhihirika, ambayo mwanadamu hawezi kudeny. Ataangalia anasema kwamba this is God.
Yes.
Yani you make news noiselessly because the things that happens you cannot explain, neither can you deny the reality of what's happening.
Kweli.
Na hii katika Agano la Kale, unajua katika Agano la Kale mambo ambayo yalifanyika mengi, katika Kiingereza tunasema kwamba yalikuwa figurative, pictorial, metaphor. Ilikuwa inakuja kwa mifano ya vitu fulani hivi ambavyo vilikuwa vinaashiria kumaanisha kitu fulani. Kwa mfano, katika mahali ambapo tumesoma napata kwamba utukufu wa Mungu ulikuwa unakuja kwa mfano wa moshi. Moshi unajaa mahali.
Ndio.
Nakumbuka kuna wakati mmoja nikiomba nyumbani, kwangu nyumbani, sikuwa naomba, nilikuwa nimetulia tu baada ya kusoma maandiko, nikasema I was just meditating on that scripture. Nilikuwa nawaza tu juu ya hilo andiko, na ilikuwa mwaka jana. Na wakati naendelea kuwaza kuhusu hilo andiko, sijui nini ilifanyika, nilijipata najaribu kusugua macho ndio nione vizuri. Ni kwa sababu moshi ulijaa kwa nyumba kiasi ya kwamba runinga ambayo ilikuwa hapa karibu singeweza kuiona.
Wow.
Simu yangu ambayo ilikuwa hapa kwa meza siwezi kuiona.
Wow.
Mahali pote nyumba yote imejaa utukufu, moshi imejaa. Mpaka nikashindwa ni moshi, kuna kitu kinaungua ama ni nini? Kuna kitu kimeungua hapa. Lakini sasa kile kilifanya nikasema si kitu kinaungua labda, maana nilisikia kama kitu hakinuki, lakini moshi mweupe umejaa. Nikashindwa kitu gani kinaendelea. Sasa kitu kinaungua, huwezi ona hata button ya kuwakisha taa. Siwezi ona mtu, hata TV ilikuwa naongea sikusikia chochote, maana utukufu wa Mungu ulikuwa umenizingira.
Umejaa.
Na the same thing ilifanyika pia wakati mmoja, tulikuwa na mkutano pale Nairobi Cinema wakati mmoja, utukufu ukakuja ukajaa hall, mpaka mimi nikawa nadhania labda ni hizi vitu ambavyo vijana hufuka moshi wakati kwa stage, lakini nikitazama hatujaona kitu, hatujatengeneza kitu kama hicho.
Yeah.
Nikajua je, ni wale walikuwa pale ama ni nini? Sasa siku hii hata tukuhubiri, maana by the time tulikuwa tunaamuka nikitaka kuhubiri nikajipata ni kama nimelewa utukufu wa Mungu. Watu wamelala kwa floor, watu wanalia, wanaomba, na unapata most of the time maombi si maombi ya kubeg mtu, Mungu naomba unipe.
Yeah.
People are into praise.
Adoration, thanksgiving, worship. Watu wanainua mikono yao juu, wanamsifu tu Mungu na kumwabudu, wanamsifu Mungu na kumwabudu. Sasa utukufu huu unapokuja katika Agano la Kale, ulikuwa unakuja saa zingine katika mfano wa kitu kama mawingu.
Yes.
Unapata katika wana Israeli walipokuwa safarini wakitoka Misri, usiku walikuwa moto ulikuwa unawaongoza. Hukuwa tu ni moto, ulikuwa ni utukufu wa Mungu.
Wow.
Na mchana ni wingu lilikuwa linaongoza.
Wingu.
Hilo wingu lilikuwa ni utukufu wa Mungu. Na ndiposa unapata, utajuaje, utaaminije ni utukufu wa Mungu? Ni kwa sababu ulikuwa utukufu wa Mungu, kwa sababu hakuna mtu alikuwa mgonjwa katika hiyo safari.
Mhm. Mhm.
Hakuna mtu alichoka katika hiyo safari.
Mm.
Viatu hazikuisha, nguo hazikuisha, hazikuraruka, na njaa haikuwaua, na miguu haikupasuka, hawakuchoka, hawakuchoka nguvu.
Yes, yes. Kuraruka ndio. Mm. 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 Mm.
Kwa sababu gani? Ukiwa ndani ya utukufu, kuna kitu unafaa uelewe leo.
Yeah.
Ndani ya utukufu hakuna time.
Mhm. Mhm. Wow.
Yaani huwezi sema ati acha vile nimeingia hapa nikae dakika 5 nitoke. There's no time inside the presence of God.
Mhm.
Hakuna majira na season.
Mhm. Mm.
Unajua season ni nini? Unaposikia mtu anasema this is my season, this is my season. Do you know what is a season?
Mm. Kama kipindi hivi ama ehe.
Kipindi. Unajua kipindi ni nini?
Majira ni nini?
Sasa majira
Mm.
ni wakati majira yako, yani wakati season ni muda wa Mungu juu ya maisha yako unapokutana pamoja na muda wa Mungu inafanyika kuwa season.
Muda. Mm. Wow. We, ehe, hebu tuambie tena muda wako ehe, wa Mungu.
Muda wako unapokutana na muda wa Mungu na zikubaliane, inakuwa ni season yako.
Mm. Wonderful.
Yaani wakati ambapo unajua this my season na Mungu naye amepanga pia, hii ni Kairo ya mwanadamu.
Wonderful.
Hapo ninafanya season inakamilika. Maana inamaanisha kwamba season sio kitu ambacho umepanga. Maana season haikui tu ni season ya Mungu peke yake. Maana season ya Mungu bila mwanadamu sio season tena.
Mm.
Season becomes a season wakati mwanadamu amehusika kwa manufaa ya hayo majira.
Mhm.
Inakuwa season.
Mhm.
Sasa unapata kwamba utukufu, ndani ya utukufu wa Mungu hakuna time, hakuna season, hakuna mchana, hakuna usiku, hakuna nuru, hakuna giza.
Mm. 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 Mhm. Mhm. Usiku. Mm.
It's all the same. This is a paradise. This is awesome.
Mhm.
Ukiingia pale pale huwezi tamani kutoka.
Mm.
Mahali pale unabaki, yani it's an atmosphere because when you are there everything is supplied for. You can imagine hukui mgonjwa, mahali ambapo haukui mgonjwa, hausikii njaa, hauchoki, haulii, hakuna kilio tena mahali pale.
Mm. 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 Mhm. Mm.
This is an awesome place.
Mm.
Sasa unapata kwamba hii Shekinah glory, unaposikia mtu ameokoka, wakati mwingine ilikuwa inaonekana kwa mfano kitu kama moshi, wengine ilikuwa inakuja kwa mfano wa mvua, wakati mwingine ilikuwa inakuja kwa mfano wa njiwa.
Mhm. Mhm.
This is the atmosphere that brings miracle.
Yes.
Umeenda kwa ibada mahali, alafu wakati wa maombi ukasikia ni kama kuna kitu kimefanyika, ni kama electric circuit imepita ndani mwako, ni kama nywele imesimama, ama ulikuwa mgonjwa unasikia ni kama magonjwa imepotea, ulikuwa na njaa, anxiety fulani unasikia ni kama imeenda, ni kama burden has been lifted off from your shoulder, ni kama there's something that happened.
Mm. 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 Mhm. Mm. Yes.
That is what we call Shekinah, because Shekinah is tangible.
Mm. Mhm.
It's tangible.
Mhm. You can feel it, unaweza ukaihisi, unaiona.
You can feel it, unaweza hisi. Exactly. Kila watu wanasema kwamba hey, leo kulikuwa na uwepo wa Mungu katika ibada. It was Shekinah presence.
Shekinah. Wonderful.
It's an atmosphere that you can't ignore.
Mm.
Yani unapata mwingine hata ameshindwa kuongea, analia tu, analia tu.
Mm. Mm.
Kuna utukufu fulani umeingia kanisani, unapata watu wanaanguka huko, mambo inafanyika huko, vitu vinafanyika.
Mm.
Ni hii ndio utukufu wa Shekinah. And every believer needs it.
Mm.
How do you receive it?
Mm.
Number one, you receive this only by resting in the finished work of Christ.
Amen. Amen.
By resting. Yani, do you know the present, hebu nitumie katika lugha ya Kiingereza utanisaidia kutafsiri kwa lugha ya Kiswahili.
Mhm. Ndio. Mhm.
The present or the absence of the glory of God is all determined by the knowledge conscious in your mind.
Mhm.
How much you are aware that the presence of God is here, He is present. How much you feel like He is far, that means the presence of God is at a distance.
Ndio.
How aware you are itadetermine kama uwepo wa Mungu upo ama haupo.
Mhm. Mhm. Ama haupo. Okay.
Ukifeel ya kwamba Mungu leo anakaa kwa mbali, he'll be far.
Mm. Utahisi, utaona akiwa mbali.
Akiwa mbali. But if you feel like he's here, he is here.
Aha. Mm. Amen.
How much aware you are will determine either the presence being present or the presence being far from you.
Mm. Mm. I tell you. Shekinah glory.
Shekinah glory.
Woo! Ha.
Hallelujah.
Hey, maneno mazuri kabisa ambayo mchungaji anatupatia, maneno mazuri kabisa na anaendelea kutuchambulia chambulia aina tu za utukufu, na leo amezungumzia kuhusiana na Shekinah Glory. Kwa hivyo umeielewa vizuri kabisa, iende pamoja nawe na Mungu aweze kututenda mema kabisa. Basi uwe na wakati mzuri. Tuko na makala ambayo yanakuja bado, mchungaji ataendelea kuzungumzia aina za utukufu na itakuwa ya baraka kabisa. Ni Biblia Waziwazi. Uwe na wakati mwema.